Mwana Has Billion, inawezekana fika wewe ni shabiki namba moja wa Konde na unaelewa kabisa kile ambacho Konde amekuwa kikiandika. Leo najua pia ni miongoni mwa wale ambao huenda umejikuta na wewe umeingia kwenye sekeseke la kushambuliwa na mashabiki ambao ni mashabiki wenye hasira kali, wale ambao wamepinga kabisa kile ambacho kilikuwa kimepostiwa na Konde mara baada ya kuweza kueleza ya kwamba yeye ni number one, ni msanii namba moja kwa jiji la Dar es Salaam, especially kutokana na wimbo ambao ameuachia siku kadhaa zilizopita, wimbo unaoenda kwa jina la You, wimbo mahususi aliyomwimbia mlimbwende Kajala. Nina mengi ya kukueleza kuhusiana na hili, naomba nimkaribishe mgeni ambaye ndo kwanza amepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV. Karibu, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, jambo zima, mchakato mzima, tukio zima lilianzia Konde Gang HQ kupitia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram, mara baada ya kuweza kushare post ambayo unaitazama ikielezea ya kwamba Konde ndo msanii namba moja Dar es Salaam mwenye wimbo unaotamba namba moja Dar es Salaam, wimbo ambao unaenda kwa jina la You, yani You. Ndani anasikika Harmonize akiimba maneno mazuri kwa ajili ya mrembo Kajala, moja kati ya wanawake ambao ndoto zake bado hazijafa hata kama bado hawajakubaliana kukaa pamoja kama ilivyokuwa zamani. Na ikumbukwe kwamba tayari ni mwanaume anayemtambua vyema Kajala. Kwa kifupi ni mwanaume ambaye anaufahamu utu wa Kajala na ndiyo maana pia anaupigania ili aweze kupata kama ilivyokuwa zamani. Miongoni mwa mambo ambayo yanasikia kwenye huu wimbo ni namna ambavyo anamisi sana Kajala. Anakuambia I miss you mama, na kukumbuka sana, lakini anatamani pia kuona mwanamke wa ndoto zake, wakati Konde anamwita a queen, queen, queen Kajala. Anatamani kuona anamrejesha kwenye himaya ya Konde Gang na wanaendelea pia na maisha mengine kama kawaida. Achilia mbali huo ujumbe ambao umesogezwa ndani ya huo wimbo ambao Harmonize anakuambia ndo number one hapa nchini Tanzania. Nina comment kutoka kwa Mwajuma. Ehe, huyu ni mrembo Mwajuma anasema bwana nadhani hatuwezi kutaja hili neno lakini anasema mbaya sana jamani, angalieni hata mnapovuta. Bwana tusisome sana hii. Nina comment kutoka kwa Konde Gang wanasema hakika bosi umeongea. Ehe, comment kutoka kwa Konde Gang, lakini hii sio Konde Gang yenyewe kwa sababu ina underscore mwishoni. Ninayo comment kutoka kwa Platnumz underscore TZ. Platnumz anasema hakuna kitu kama hicho, kujidanganya, acha ushamba. Do noma. Lakini pia nimepata comment kutoka kwa anaitwa Rahim underscore Ediga. Rahim underscore Ediga anasema hivi, Ediga mbona majina kama match? Anasema hivi, hakuna kitu kama hicho, picha ya mchongo. Lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo nimepata time ya kuweza kukutana navyo. Nasoma comment nyingi na ziruka kwa sababu zinatokana sana, lakini wengi wanabisha hii post ambayo imepostiwa kwenye account ya Konde Gang. Mimi kazi yangu kwa sababu nilikuwa na kuwekea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipata. Hebu niambie kwa upande wako mwana Has Billion, yapi ni maoni yako kwenye hili ambalo wao wamezungumza? Mimi nitaendelea kujuza yale ambayo pia nitakuwa nimeyapokea 24/7.
Toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa, Kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu tunavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo yale, na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote, mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja, hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle, kuna melody zimetumika. Melody zinatumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic, watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika. Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya. Sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.